Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yametendeka. Mimi ombi langu ni kwamba muweze kupiga subscription. Kisha piga subscription, bonyeza kengele, like video, share content hizi tu kuelekea kwa grupu 1 2 3. Rais William Ruto na utawala wake wameweza kuzika elimu katika taifa la Kenya. As we speak, ladies and gentlemen, walimu wa shule za msingi primary school, shule za upili secondary school, pamoja na lecturers wa university wametangaza mgomo. So kuanzia muhula wa tatu, kuanzia September and August, hakuna masomo hapa nchini kote, na hakuna kitu ambacho serikali imeweza kufanya baada ya walimu wa shule za msingi, walimu wa shule za sekondari na lecturers wa university kuweza kutangaza migomo. Hakuna kitu ambacho wameweza kufanya isipokuwa tu kutangatanga Kisii, Nyamira, Eldoret. William Ruto, is William Ruto ready to help Kenyans? Is William Ruto really ready to help our students? Vyama vya walimu wa shule za msingi na shule za sekondari KUPPET na KNUT wameweza kutangaza mgomo wao ambao utaanza tarehe 26 mwezi wa Agasti. Huu mwezi wa Agasti mwaka 2024. Yaani ile siku ambayo wanafunzi watakuwa wanafungua hivi, hakuna masomo kwa shule. Hakuna kabisa. Watoto mtawapeleka shuleni waende kujifunza. Sijui kama watoto wataenda shuleni. Chama cha KUPPET wao waliweza kupeana ilani yao ya maandamano mnamo siku ya Jumatano, yani Jumanne. Chama cha KNUT hii leo kinapeana ilani ya mgomo wao. Na kwa kiduchu, mgomo wa walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari mahitaji yao yanafanana. Wanasema hivi, walimu wote wa teachers wa junior secondary school 46,000 of them waweze kuajiriwa kwa kazi ambayo ni ya kudumu. Number 2, walimu hao wanasema kwamba endapo serikali haitaki waweze kugoma, waongeze mishahara. Number 3, walimu hao wa shule za msingi na sekondari wanasema kwamba kama serikali haitaki waweze kugoma, wawaajiri walimu wengi. Na number 4, waweze kujenga madarasa, wajenge nyumba mahala ambapo walimu watakuwa wanalala. Now, tukiachana na hiyo migomo ya walimu wa shule za msingi na sekondari, university lecturers hii leo wameweza kupeana ilani ya mgomo wakiongozwa na University Academic Staff Union WASU. Wamesema kwamba na wao kuanzia tarehe 26 Agasti mwaka 2024 wataandamana. So shule za msingi, sekondari na university watakuwa wanaandamana. Si kazi imeweza kushinda President Ruto? It seems that President Ruto was not ready to govern Kenya, because as a president you must be ready to solve issues. Tangia primary na secondary waweza kutoona ilani ya mgomo, sijaona serikali ikishughulika. Hii leo ndio hawa lecturers, muungano wa lecturers wa university wanasema kwamba watagoma. Je, ni kitu gani ambacho kitawafanya waweze kugoma?
Why must we keep on quarreling all the time while people are paid and they don't know what to do? There's a big joke. But when they meet the president, they are saying the new funding model is working quite well.
The other day, if I can remember, when the president was being interviewed, the president said that he has injected additional 40 billion. If he injected that additional 40 billion, why are we not feeling the impact? Where has the 40 billion gone to? Where has the 40 billion gone to? We have not felt the impact. If it is true that 40 billion was injected in higher education sector, we have not felt the impact. Why do we have delayed salary every year? Or somebody has mismanaged the 40 billion? Jokers. We have not felt the impact of 40 billion. But all in all, no learning in September.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. And we shall never be divided. We shall never be divided. We shall never be divided. For the union makes us strong.
Solidarity.
Forever.
Mumeweza kusikia lecturers wamesema kwamba wataandamana na kugoma. Walimu wa shule za msingi, sekondari vivyo hivyo. Huu muhula wa tatu utakuwa na mateso sana kwa wanafunzi. Huu mwaka wa mwaka 2024 wanafunzi wameyapitia. Ukiweza kuangalia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, muhula wa pili waliweza kuathirika baada ya yale mafuriko ambayo yaliweza kukuja nchini, yanasomba magari, yanasomba barabara, yanasomba mashule. Maandamano yakaweza kudisrupt elimu tena, ikabidi wanafunzi waweze kufunga haraka wakuje nyumbani. Sasa hivi mgomo ndio huu. Walimu wa msingi na sekondari na university watagoma. What are the reasons as to why university lecturers wameweza kusema kwamba wataandamana? Number one, wanasema kwamba it is because of poor salary payment. Poor salary payment. Wanapewa mishahara kidogo. Kwa hivyo wanaomba serikali iweze kuwaongeza mshahara kabla kalenda ya elimu ya shule za chuo kikuu kuweza kuanza rasmi. Sasa wacha nikuulize, kama lecturers wanalia eti kwamba wanalipwa pesa kidogo, walimu wa shule za msingi wanalia eti kwamba wanalipwa pesa kidogo, walimu wa shule za sekondari wanalia eti kwamba wanalipwa pesa kidogo, hizi pesa ambazo Rais Ruto anatangatanga nazo kutembea kote nchini anatoa wapi? Do you know that when a president visits somewhere, do you know some millions that have been spent? Unaona kipindi ambapo president anaenda mahali, tuseme for example, sasa hivi yuko Eldoret. Kuanzia Jumatatu alikuwa upande wa Kisii. Do you know ni kiasi kipi cha hela ambazo aliweza kutumia kujaza mafuta kwenye ndege zake? Maandalizi tents hapo hivyo kwa ground, making sure that security is very tight. Do you know? Alafu anatumia mamilioni ya pesa kuenda kufungua project ambazo ziliweza kuundwa na Uhuru Kenyatta kitambo, kipindi ambapo walimu wameweza kutoa ilani za mgomo. Kuna pesa za kuweza kuwalipa ghost workers ambao wanafanya kazi kwenye hii serikali, lakini hakuna pesa za kuweza kuwalipa walimu na lecturers. Kuna pesa kwa hii serikali za kununua madawa kupitia kwa shirika la KEMSA. Yale madawa yanaelekezwa kwenye hospitali za kibinafsi na wala sio hospitali za serikali, Na wagonjwa wanaelekezwa waende kununua madawa kutoka kwa hospitali za kibinafsi, lakini hakuna pesa za kuweza kuwalipa walimu, pesa za kuweza kuwalipa lecturers. Poor salary. Hiyo ndio inafanya lecturers kuweza kusema kwamba kuanzia August 26th hakuna masomo kwenye vyuo vikuu. Number 2, wanasema kwamba delayed salary payment. Hawa wa lecturers wanasema kwamba huwa serikali inachukua muda mwingi kuwalipa. Eti serikali inaongoja wanafunzi waweze kulipa karo zao za vyuo vikuu ndiposa serikali iweze kupata hela za kuweza kuwalipa lecturers. Why? Hawa lecturers wanauliza mbona serikali inategea wanafunzi wa vyuo vikuu waweze kulipa pesa za masomo ndiposa waweze kupata pesa za kuweza kuwalipa lecturers. Wanauliza kwani hii serikali ina pesa? Na nimekueleza kwamba pesa ziko za kutangatanga, za kununua madawa kuelekea kwa hospitali za kibinafsi, lakini pesa za kuweza kuwalipa lecturers hakuna. Sasa wametangaza mgomo. Number 3, kitu ambacho kinafanya lecturers kuweza kuandamana, kitu cha muhimu kabisa, students capitation. Ruto ameweza kuleta mfumo ambao ni mbovu kabisa wa kuweza kuwathamini wanafunzi kuelekea vyuo vikuu, wale ambao wameweza kupata alama ya C+ and above. Unajua wanafunzi ambao wameweza kupata C+ and above kutoka hapo nyuma, kipindi cha Kibaki, kipindi cha Uhuru, serikali ilikuwa inakulipia kidogo na mzazi analipa kidogo, ndio mtoto aweze kupata elimu kwenye chuo kikuu. William Ruto akaweza kuondoa hiyo student capitation, akaleta takataka nyingine ya capitation yenye nasema kwamba mwanafunzi mwenye ameweza kupita kwenda university amepata alama ya C+ and above ataweza kuapply scholarship. Hiyo scholarship aweze kuandika matatizo yake yote pale, matatizo, alafu kuna kamati ambayo itaenda kuchaguliwa iketi chini waweze kuangalia kama ni Mr. Eagle Ezra ameandika kwao hawajiwezi, kwao hawana gari, mama yake hana gari, mama yake hana kazi, baba yake hana kazi, ndiposa waweze kulipia student capitation. Kumaanisha nisipoandika sababu ambazo zitawavutia hawawezi wakanipea student capitation. And that's why unaona hawa wanafunzi ambao wanaenda kujiunga na form 1 sasa hivi, university newsletters za school fees zimekuwa zikiondolewa. Fee structure inakuja, unakuta kwamba mtu anaambiwa alipe 200,000 per year for only taking education, 600,000 per year for only taking medicine. For God's sake, mbona William Ruto ameweza kuamua kuzika elimu? Mbona hapo nyuma hata kama ni medicine mwanafunzi alikuwa analipa pesa kidogo, serikali inakulipia pesa kidogo. Hizi pesa ambazo wameweza kuondoa wanachukua wapi? So because of student capitation ndio imeweza kufanya lecturers wanagoma. Number 3, wanasema kwamba job security, mahala ambapo wanafanyia kazi sometimes hamna usalama. Wanataka serikali iweze kuhakikishia kwamba kuna usalama wa kutosha ndiposa waweze kuacha mgomo wao. So walimu wa sekondari, shule za msingi na lecturers wamesema kwamba bila hayo kutekelezwa hakuna kurudi shuleni. Masomo hapa nchini yanaenda kuathirika, na hii serikali ambayo imeweza kujaa corruption inaonekana kwamba haipo tayari kuweza kushughulikia swala la kuweza kuwaongelesha lecturers, kuwaongelesha walimu wa shule za msingi, kuwaongelesha walimu wa shule za sekondari ili waweze kurudi kazini. Katika taifa letu la Kenya, elimu imeweza kuzikwa na utawala wa Bwana Ruto. What is your take? Is William Ruto ready to work or He is ready for corruption? Is William Ruto ready to work or he is ready campaigning for 2027 elections? What is your take? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Please continue subscribing, continue sharing our content. Let's meet to the next video. God bless you. Asanteni sana.